Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama unatumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload faili. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Okay, tumalize malize na vitu vingine. Ya, kingine hapa tuangalie kidogo, ngoja niziondoe hizi. Ngoja niondoe hivi, nianze upya kabisa, naondoa vyote. Ya, unaweza ukatick i date, itajipanga namna hiyo. Unaweza ukatiki na pengine target sales ikakaa namna hii. Then muda ule tulisema blank rows, insert blank line, ndio hizi unaziona hizo gap gap, ngoja niziondoe. Ukiziondoa inakaa namna hii. Sasa ukipiga kutegemea na version unayotumia zinajipangilia namna hii. Kwa hiyo ukitaka unaweza kaondoa kwanza zisiwe na hizo January, February au zisiwe na haya magap magap haya. Kwa hiyo unaweza ka right click ukasema ungroup. Ungroup. Ukiungroup zitakaa namna hii, itakaa data moja moja au tarehe moja moja. Za Januari hazitajikusanya, zitakaa moja moja. Kwa hiyo in case unahitaji zijikusanye pamoja, what you need ni kuja hapa kwenye tarehe, una right click, unaweza kusema group. Ukisema group itakuletea options, unataka ku group by nini? Utaletewa kuna by days, months, quarter, years. Kwa hiyo unaweza kuchagua pengine by months. Ukishachagua by months au by quarter, by year, zitaenda kujipanga kwa quarter, kwa year na kwa miezi. Kipiga okay, itakaa namna hii. Kama sasa hauhitaji vitu vingine, kwa mfano quarters huhitaji, utakuja huku tu utaondoa tick. Pengine na miaka huhitaji, years unaondoa tick. Unaweza kubakisha tu hii hapa ambayo ni miezi. Kwa hiyo hapa unaweza kufanya mambo mengi pia. Hapa tumeona ni target sales tu, hizi ni cumulative sales, hizi ni sales moja moja. Ngoja ni format kwanza numbers. Ya, unaweza ukaona jinsi ilivyo, lakini unaweza ukahitaji pia pengine kuweka percentage of grand total. Percentage of grand total kitu kama hiki kwamba hii hapa juu ya total huku, juu ya hii total, oops, hii hapa juu ya total kama hivi, then unaweza ukaweka na percentage zako. Sasa ukifanya hivi ni kama vile ni manual zaidi. Nitumie hii ku increase ya. Sasa tunahitaji kufanya hivi kwa sababu mtu akidelete tu itaondoka. Tunahitaji iwe ni part of the pivot table. Unachofanya unavuta tena hii target sales unaiweka chini. Unaona zinakuwa ziko mbili. Then hii una right click utasema summarize show value as percentage of grand total. Piga tick inazibadilisha, inakuletea katika percentage. Kwa hapo unaweza kai rename ukaweka percentage of total labda hivi. Yeah. Kwa hiyo ukihitaji tena kufanya kitu kingine unaweza ukavuta tena target sales ukaileta tena huku. Naona ukishaileta hapo unaweza kaandika labda cumulative sales. Cumulative sales. Ukihitaji cumulative sales, what you do ni kwamba uta right click hapa na yenyewe utasema show value as, utasema ni running total. Running total ni cumulative balance. Kwa utaweka hapo, utachagua base field, utapiga base field, utaacha hiyo month, utapiga okay. Ukipiga okay, ngoja niziweke Number format ili uzione vizuri. Yeah, namna hii. Okay, unaweza kaona cumulative means ni kwamba ya kwanza itaanza ni ile ya mwezi huo huo wa kwanza, ya pili itachukua mwezi wa kwanza ita plus na mwezi wa pili, mwezi wa ya tatu itakuwa ni hii uliyoipata ujumlishie mwezi wa tatu. Unaweza kaona ndio jinsi zinavyopatikana hizi. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza cumulative, simple tu unapiga namna hiyo. Lakini pia bado kuna mambo mengi unaweza kuyafanya hapo hapo, unaweza kuyafanya mambo mengi tu hapo. Unaweza pia ukaonyesha average sales, unavuta tena target sales hii unaidondoshea huku, na in case ikiwa hapa unaweza mwenyewe ukaamua tu kwamba ikae hapa hapa au ihamishe. Kuihamisha unashikilia hapa juu unaivuta. Sawa, unaweza kuileta mwisho huku, is okay. Ukihitaji uonyeshe average of sales labda yenyewe, utakachofanya ni kwamba uta right click hapa, utasema sio show values, utasema summarize value by. By default iko sum. Unaweza ukaiset count au average. Ukipiga average inakuletea average namna hiyo. Unaweza sasa ukaiformat ukasema ije kwenye current number, use 1000 separator hapo asili nani decimal mbili, napiga okay. Naona nimeweka format cells, ngoja ni format painter niweze kuapply kwa hawa wote namna hii. Kwa hapa unaweza kupata average of target sales. Kuna mambo mengi sana unaweza kuyafanya huku depending na jinsi kitu gani unachokifanya wewe. Unaona? Yeah. Kwa kama huzihitaji tena hizi, wewe utaziondoa tu. Unaweza kaja huku ukaondoa hizi average target, ukaondoa hii cumulative, unaondoa hii percentage. Yeah, unaweza ukaacha tu hizi. Na hizi pia unaweza ukazichorea kama ni graph unataka uchore, unakuja tu kwenye pivot table analyze, unaweza kuchagua hii pivot chart. Ukibonyeza pivot chart unaweza kuchagua combo, combo ni ile combined. Unaweza ukachagua hapa line ikawa ni nini? Ukaweka stacked line chart. Then hapa ukaifanya iwe secondary axis. Unakuwa umemaliza chart yako. Kwa unaweza ukachora chart ambayo inatokana na hizo. Unaona? Hapo unakuwa tayari ushamaliza table yako. Ukitaka kuipamba pamba kutoa hivi vidude sio nini, unakuja hapa kwenye pivot analyze, pivot chart analyze. Hii unaweza kubonyeza hapa kwenye field buttons vikaondoka vile vidude hivi hapa. Sum of target months sio nini, unaondoka, bonyeza tu hapo vinaondoka. Tutakuja kuwa na kipindi maalum kwa ajili ya uchoraji wa grafu. Kwa wale ambao watakuwa interested wataweza kuona. Kwa hapa bado kuna mambo mengi mengi unaweza kuyafanya kwenye grafu kwa kichwa na format. Sasa kwa leo sitaingia deep kwenye hizi graphs. Ila unachoweza kufanya sasa ni kwamba hapa unaweza kaongezea zile slicers. Kwa unaweza kaja hapa ukaweka insert slicer. Kisha insert slicer unaweza kusema ya payment method pengine au ya region, watu weke ya region, piga okay. Hapo nimeweka moja tu ya region. Kwa hiyo nikihitaji kuzifilter data zangu hapa nitasema nataka nione graph na data za Arusha. Inajifilter, nikitaka za Dar es Salaam inajifilter. Kuona graph inakuwa ni interactive, inakuwa ina change according to your selection. Kwa hata kama ningesema naongeza na nyingine tena hapa kwenye nani yetu, uka insert slicer ukaweka na ya gender au ya department, tuseme na gender, unaweza ukapiga hivi zikawepo namna hii. Kwa utakuja tu kama nahitaji kwenye hawa wa Mwanza nahitaji accounts and finance, utabonyeza itajichora namna hiyo. Ukihitaji female peke yake utachora, male peke yake utachora. Kwa kadri unavyobadilisha mwenyewe, yenyewe inaendelea kuwa ni interactive. Okay, ngoja niziondoe hizi filters. Ngoja nizifute kabisa hizi slicers. Kingine ni kwamba unaweza kuweka timeline pale, tuna slicer na timeline. Insert slicer, insert timeline. Timeline ni kitu chenye date, kitu chenye tarehe. Kwa nikipiga okay hapa naweza kupiga okay hivi. Unaweza kaiset hii timeline yako kama hapa. Sasa yenyewe itakuletea miezi namna hii by default. Itaanzia miezi ya nyuma data zinakuanzia, Na hapo unaweza kutaka za Januari peke yake, nikiklik hapa zitakuja za Januari na graph inabadilika, za Februari, za Machi, Aprili, inakuwa inabadilika tu yenyewe. Ukihitaji Januari mpaka Machi, labda kota ya kwanza, unavuta hapa, unatembea nayo, unaachia. Kwa utapata graph na data zako kwa miezi mingapi? Mitatu. Ukitaka kota ya pili, unabonyeza Aprili, Mei, Juni, unavuta tu, unaachia, inakuchorea tena graph. Ukitaka kota nyingine, Julai, Agosti, pengine na Septemba mpaka hapa, unaachia, inakuchorea grafu nyingine. Lakini pia kama uhitaji kuona kwa miezi, unaweza kuhitaji labda kwa days. Unabonyeza hapo inakuletea siku kwa siku, unaona. Kwa mfano nataka mauzo ya wiki ya kwanza ya Januari 2010. Kwa hiyo utashikilia siku ya kwanza mpaka siku ya saba labda, ukiachia itakuchorea grafu yako. Ukihitaji labda wiki ya pili, utakuja hapa, labda utaishia siku mpaka 14 hapa, na yenyewe itachora kwa jinsi utakavyotaka mwenyewe kuchora kama hapa. Yeah. Kwa unaweza kuanzia mahali popote unapotaka ukachora namna hii, kwa inakuwa inapungua kadri unavyotaka mwenyewe. Na ukihitaji miaka utabonyeza pia hapa. Unaweza kuweka quarters ikakuletea kwa kota kota, kota 1, kota 2, kota 3, utakavyoamua mwenyewe. Lakini pia unaweza ukahitaji kwa miaka hapa years, kwa itakupangia miaka yako yote maka labda 2010, 11 na kadhalika. Itakuletea, na utakapokuwa na click hapa itakuwa ina change accordingly kutegemeana na data ulizonazo. Yeah. Kwa ni filter, ngoja niondoe, unachagua tu unabonyeza delete. Kwa nadhani umeweza kupata mwanga namna gani pivot table inaweza kufanya vitu amazing, vitu amazing. Sasa kuna kingine pia hapa kinaitwa field items, hii hapa. Kwa bado kuna vitu vingi hapa unaweza kuvifanya. Hii ni kuandika formulas, hiyo tutakuja kuifanya kwa muda mwingine. Kwa hiyo nadhani kama umekuwa interested na hii pivot table, naamini kabisa ukiendelea kuichimba utaiva vizuri na utaweza kuwa mtaalamu kabisa wa pivot table. Hapa nimegusia tu, sijafika hata nusu ya pivot table. Naamini ukiikomalia utajifunza vitu vingi. Kwa hapa nimeenda tu, sijaichimba ipasavyo. Bado ukiright click huku kuna options mbalimbali, kuna pivot table options, huku kuna vitu mbalimbali unatakiwa uvijue, printing kuna nini, hii kuna nini, huku kuna nini, huku kuna vitu mbalimbali unatakiwa uvijue. Na hizi for empty cells zote hizi autofit uelewe ni nini na kadhalika na kadhalika. Kwa mimi kwa leo nitaishia hapo. I hope umeweza kupata picha namna gani unaweza kutumia pivot table katika kuandaa ripoti mbalimbali za kihasibu. Kwa hiyo baadaye sasa nitaitumia hii kama kwa application tu. Mimi nitakuwa tu nakuonyesha namna gani unaweza ukaandaa income statement kutumia hii, namna gani unaweza kuandaa balance sheet kwa kutumia hii, namna gani unaweza kuandaa PPE schedules kwa kutumia hii, namna gani unaweza kuandaa aging analysis report ya receivables kwa kutumia hii. Very fast. Thank you.